Mzee kashafika.
Mzee huyu hapo.
Vijana ameshafika.
Ndio.
Tumeshafika mzee.
Shikamoo. Haba hali hapa.
Shikamoo.
Kwema?
Safi kabisa.
Karibu.
Shikamoo.
Shikamoo bro.
Marhaba, marhaba.
Karibuni.
Asante asante.
Wakuja.
Naam Sheikh.
Vijana uliohitaji ndio hao nimeshakupa.
Oh.
Hayo majembe uliyotaka ya kufanya kazi yako, sasa usiwe na wasiwasi nao.
Vijana ni washukuru na nimefurahi pia kuitikia wito. Ukweli wa mambo, kazi ipo na nitataka mtumikie kazi yangu kwa wakati. Lakini wewe ndo mzabana, kama nitalipa pesa wakileta uhuni wewe ndo utawajibika.
Sikiliza kwanza. Udhamini wa nini? Wewe unataka kazi watu mshakuletea. Sasa tunaangalia udhamini wa kitu gani?
Na wewe ndio umewaleta.
Wewe shida yako ilikuwa nini kwa nini?
Sasa kwa nini unakataa kuwadhamini?
Sasa unadhamini kwa kitu gani? Au binadamu kaa uongeane nao, uelewane nao. Sasa shida kukuletea au shida
Hakuna haja ya malumbano, tufanye tu makubaliano, twende tukaone kazi.
Ni kweli bro. Kwa hilo si uondoe shaka, si tutafanya kazi.
Sana mjili njia. Sasa wewe unabaki tu unaondoka.
Challenge bwana. Sasa mimi niko nyumbani mwenyewe nimetulia hapa. Fanya safari wenzetu bwana.
Sawa.
Twende ni vijana.
Mzee, basi bwana tunakushukuru sana.
Haya bwana.
Asante sana.
Kaeni nao vijana mwenzenu.
Haya, sawa sawa.
Mjuani naye huyu.
Sawa.
Sawa.
Hamna shida.
Haya baba.
Mtajuana huko huko wenyewe.
Haya baba.
Mimi sipo huko kwa mkutano.
Mzee.
Ase, na mzee Ali, mimi nenda mara moja kusimama na vijana, hebu nipikie ugali na samaki.
Kupikia ugali mimi? Yule kijana mbona adabu za kupungua sasa hivi?
Samahani baba. Kweli niko sasa.
Kwa hizi ndevu hizo leo kwamba za kufanya masiara wewe? Kijana ukijaga hapa wewe na adabu, waona wazee na watu wazima hapa. Eti nikupikia ugali. Mtoto katokea sehemu gani huyu? Okay, acha. Tutamtengenezea dawa yake huyu.
Oya ndugu yangu. Mimi bwana leo mimi siko sawa bwana. Mimi naomba tu niondoke nikuache.
Nimekuona muda mrefu umekaa tu pale. Nikajua ndugu yangu umeamua leo kunitegea.
Mimi bwana leo mwili wangu siko vizuri, mimi naondoka.
Basi wewe tangulia. Mimi ngoja nimalizie yale majani pale. Nafikiri jioni nitakuja kukuona.
Basi sawa. Huko hapo.
Aya.
Usiniogope. Tafadhali usiniogope. Uko na shida gani? Umekutwa na tatizo gani? Huwezi kusema hamna wakati uko kwenye mazingira ambayo sio mazuri, tena ni hatarishi polini.
Ni matatizo tu kaka.
Tafadhali, mimi ni binadamu mwenzio. Naomba uniambie umekutwa na tatizo gani?
Maisha tu.
Sawa, maisha imekuwaje mpaka uko hapa sasa?
Ni story ndefu kakaangu.
Unaweza ukanihadisia?
Ilikuwa hivi.
Tunu, nafikiria sana safari yangu ikifika kwenda Dago, nikiwa mbali na wewe. Hizi raha, furaha nitazimisi sana, pia na zenyewe zitakuwa mbali na mimi. Na sijawahi kumpenda mwanamke kama navyokupenda wewe Tunu, na kiukweli nakupenda sana Tunu.
Shikamoo mama.
Kuwa na wewe upate yako. Ungejua jinsi nilivyokuwa sikupendi we mtoto, hata shikamoo yako usingenipa.
Lakini mama.
Koma. Lakini mama nini?
Tunu, Tunu.
Eh?
Vipi mpenzi wangu? Mbona uko katika hali ya mawazo? Tatizo nini?
Mashaka, najua fika kama unanipenda. Hata mimi nakupenda pia. Lakini shida inakuja mamako anipendi, hataki hata kunisikia. Mashaka, utawezaje kudumu katika mahusiano yalikuwa mamako hanitaki?
Tunu, nikuhakikishie tu kuwa yule ni mama yangu na pia mimi ni mwanaye. Naamini ipo siku tu atanielewa. Atakuja kuamini chaguo langu ni wewe. Kwa hiyo usijali katika hilo.
Tukatafute kuni bwana.
Ah, basi tuwahi. Tunu, ndo kama tulivyoongea jana. Mi ndo safari imewadia hivyo, naingia Dago. Naweza nikakaa wiki ama wiki mbili. Kikubwa naomba uniombee.
Basi sawa. Ila pia kuwa makini, maana hizo kazi zenu za uvuvi ni hatari sana.
Da, usijali. Mbona siku zote waga naenda narudi. Kikubwa niombee tu, nitarudi salama.
Sawa, basi mimi sikucheleweshe, nikuache uende.
Haya, poa.
Haya, bye.
Haya.
Vipi?
Tunu, kwa taarifa ambayo nimepokea, wote walioondoka nao kina Mashaka nimepata ajali na hakuna hata mmoja aliyepona.
Kwa unataka kuniambia Mashaka amekufa?
Ndio.
Mashaka. Mashaka, mama. Mashaka. Shikamoo mama.
Shikamoo mama. Mamako nani? Na mtoto kama yeye mchawi mimi.
Umemuua Mashaka ili ulisi nyumba, si ndio? Eh?
Mama.
Mama yako nani?
Mama, mbona mimi sijamuua Mashaka? Mimi sihusiki na chochote kuhusu Mashaka.
Usiki kuhusu Mashaka eh? Nimekuja kwa swala hili moja tu. Uchukue kilicho kwa chako uondoke.
Mama, mimi sina pa kwenda.
Utajua mwenyewe pa kwenda. Mchawi mkubwa wewe. Nikuelekeze mimi pa kwenda? Toa, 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 toa.
Mama, mimi nisamehe.
Toa kilicho kwa chako ndani. Nyanyuka, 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 sitaki goti. Unanichelewesha.
Mama. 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 Mama, nisamehe. Mama. Mama, wapi?
Akusamee nani? Haya, kwenda huko.
Hivyo ndio ilivyokuwa. Na mpaka sasa sina mwelekeo. Nimebaki tu nikihangaika.
Kwanza unaitwa nani?
Tunu.
Mimi naitwa Kiza. Naomba nikusaidie kama utojali. Sawa? Naomba tuende.
Asante kaka.
Sawa.
Karibu Kiza.
Asante sana. Kwema.
Wewe naona umekuja na mgeni.
Ndio.
Marahaba, mambo. Ngoja niwatolee mkeka basi.
Mimi naomba tuongee kwanza mara moja.
Umeanza.
Tuongee kwanza.
Kwa tutamsimamisha wewe.
Sio mbaya, tusubiri.
Haya. Ujione nyumba zote hapa mpaka umlete ndani kwangu mimi. Mimi siwezi kukaa na msichana ambaye simfahamu.
Tabia. Huyo msichana amepata matatizo. Tumsaidie. Afu na kingine, si kana kwamba mimi nimekuletea mzigo kwamba yeye tutakaa naye hapa kwako siku zote, hapana. Nimemleta tu kwa muda ili mimi nikajiandae kufanya michakato ya hapa na pale, niweze kumtoa hapo ili niweze kupata njia ya kumsaidia. Nilikuwa naomba tu nisaidie kwa hilo, kwa muda tu.
Kiza, kwa nini unapenda nikusaidie matatizo yako? Lakini hisia zangu za mapenzi usijali hata kidogo. Eh? Unatambua wazi kwamba mimi nakupenda, tena nakupenda sana Kiza. Lakini hata siku moja ukuonyesha kujali wala kujua kwamba mimi naumia juu yako. Hivi hili swala umelichukuliaje?
Tabia, embu tuliangalia kwanza hili jinsi gani ambavyo tunaweza tukamsaidia. Afu haya mengine mimi na wewe tutaongea, kila kitu kitakwenda sawa. Embu tumalize kwanza hili, afu yote mengine tutajua jinsi gani tunafanya. Sawa?
Kiza, kila mwamba ngoma huvutia kwake. Usije ukawa unasema yoyote ili nimsaidie mgeni wako.
Hakuna kitakachoharibika, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa. Basi sawa, twende.
Sasa mimi nawaaga. Dada, haya.
Kisa. Oya. Wewe, hey.
Ah, unalala nini bwana mwanangu?
Makapu vipi? Kama kawa.
Safi vipi? Safi.
Niambie.
Safi bwana.
Subiri chukua kiti basi.
Haya, hamna shida.
Njoo huko basi tukae mzee. Mwanangu kaa. Niambie ndugu yangu.
Bwana, nimekuja kukuona rafiki yangu.
Ndio ndugu yangu.
Maana toka jana sijajua unaendeleaje.
Makapu mimi naendelea vizuri.
Kwa hiyo kesho tunaweza tukaendelea na kazi.
Kwa kesho tunaendelea na kazi vizuri.
Basi sawa. Mimi nimekuja kukuona ndugu yangu tu.
Kwanza jana wakati natoka na kuacha wewe pale. Baba, wakati narudi njiani hivi kwenye ule mwembe ule mkubwa maeneo ya kichaka pale kile kipori pori fulani kile.
Sawa.
Nikawa nasikia sauti. Sauti hakuna kama kuna mtu analia vile. Sasa nikachungulia ndugu yangu kuangalia hivi, nikakutana na mtoto.
Mtoto?
Sio mtoto kama mtoto yule dadako. Yaani mtoto naongelea mwanamke demu.
Ah.
Demu ni mzuri, unajua ni mzuri. Demu mzuri ndugu yangu. Nilivyojaribu kumdadisi yule dada kwa ufupi, akanipa story yake. Kiukweli yule dada ana matatizo. Ndipo ambapo mimi nilipoweza kumchukua kumsaidia.
Kwa hiyo yuko ndani sasa.
Ndani atoke wapi? Mimi nimemchukua hapa nikampeleka kwa Tabia.
Yaani wewe rafiki yangu ni yani bonge la boya. Yaani nilikuona bonge la mjanja, kumbe bonge la boya. Unamchukuaje mtoto mzuri kama wewe kumpeleka kwa Tabia? Sasa kwa Tabia anafuata nini?
Lakini Makapu, sasa unafikiri kwa mazingira ambayo mimi naishi afu haraka haraka tu nimtoe yule mtoto nije nikae naye hapa nyumbani, hata nichukuliaje?
Kiza, huo ni uboya. Wewe unaishi na nani humu ndani? Unamwogopa nani?
Lakini ingekuwa si rahisi yeye kuweza kuniamini tu haraka haraka kwa mazingira ambayo mimi naikaa mwenyewe, angefikiria vibaya.
Hivyo vitu ndio vitu vya ushamba hivyo. Yaani maneno yote unaosema hayo ni ushamba huo. Tena ushanizingua.
Tausi.
Tunu. Za siku.
Salama, sijui wewe.
Mimi niko poa. Vipi kijijini Mabula?
Tausi, mbona kule nilitoka muda?
Na Mashaka je?
Tausi, Mashaka alifariki.
Mashaka amefariki?
Ndiyo.
Kwa sasa hivi unaishi wapi?
Naishi hapa jirani, kuna dada anaitwa Tabia.
Tabia.
Ndiyo.
Kwema.
Tausi, acha tu, si kwema hata kidogo. Yaani yule dada ananifanyia visa. Kila siku ni visa. Hakuna siku ambayo nina furaha. Kila siku ni visa visa visa.
Pole Tunu. Mimi nakaa hapa mtaa tatu kwa Mabonge.
Sawa, basi nitafanya nikuulizie ili nifike. Sasa ngoja mimi niwahi, maana huyo dada nikichelewa tu hapa kazi.
Ila Tunu nimefurahi kukuona.
Nashukuru, tutazidi kuongea.
Sawa, tutaonana.
Haya basi.
Ah, poa.
Nimeamini kichefuchefu akimpati mwanamke mjamzito, kila mtu kinampata. Haswa wewe ni kichefuchefu. Yaani muda wote umekaa kisimani ukitegemea kazi zako nitakufanyia. Sasa sikiliza nikwambie shoga yangu, kazi zako zipo na utafanya kazi zote. Hivi mtu gani wewe una fadhila? Wewe jini, shetani au mtu? Kukufadhili kote unakaa kwangu, unalala, unatumia choo changu, unanifanyia mimi makusudi. Umeona huo mzigo wa nguo? Basi hizo nguo naomba ziishi. Upike ufanye kazi zote nyumbani, mimi naenda kusuka. Nikirudi nikute kazi zote umemaliza. Upo shoga? Naondoka. Sasa nikukute haupo. Nifanya chizi, mtu umekaribishwa, ujulikani ulipotokea bila mweshi mwenye nyumba unahitaji uji.
Vijana wangu, kazi yenu ni nzuri. Nimekagua mmelima safi, miraba yote tuliopangiana, yani kila kitu kiko bulbul, utamu utamu. Hivi ndio ninavyotaka. Nilikuwa natafuta vijana wa aina yenu. Kusema ukweli, kazi yenu nimeipenda. I see. Nimependa kazi yenu na mmenifurahisha. Hongereni katika hilo.
Asante sana bosi.
Nilikwambia bosi, hakuna tatizo, hakuna kitachoharibika. Hakuna kitachoharibika kabisa.
Na kwa habari nzuri nilionayo nimepata ploti nyingine iko mjini. Nimeona sina sababu ya kwenda kutafuta greda, sijui kutafuta trekta, sijui nitafute kitu gani kitu gani.
Sisi tupo, haina hata tena haja trekta bosi.
Yote ya nini? Yote ya nini?
Sisi wenyewe ni matrekta full yani.
Kweli. Yaani nimeona nyinyi ni matrekta tosha.
Ni kweli.
Kabisa.
Oh, safi sana. Safi sana. Jiandaeni, tunaenda mjini. Tunaenda mjini kwenda kuendeleza kazi zetu. Mpo katika timu yangu.
Sawa sawa.
Si mmenielewa zi?
Ndio.
Hamna shida kwa hilo. Hilo halina shida kabisa.
Basi vizuri, hapa nataka nije kupanda karanga, alafu baada ya kupanda karanga nataka nije nipande ngazi, alafu baada ya kupanda ngazi nataka nije nipande na ufuta. Sijui mmenielewa?
Ndio.
Yaani nataka kupanda vile vitu visivyopandika. Nataka nipande mpaka pikipiki hapa. Shamba langu litastawi, yani litakuwa ni shamba la maajabu. Oya nyi, we mjanja mjanja. I see. Kwa bahati nzuri au mbaya akipita demu hapa, nichukulieni namba ya simu, mimi napenda mademu. Sawa jamani?
Mademu huko sasa bosi hawana simu, labda uandike barua.
Basi wewe unampanga tu, unaambia tukutane kwenye kichaka, si ndio guest za huko, kwenye guest huko, huko kuna guest bwana. Fanyeni hivyo basi vijana wangu.
Bosi. Sawa sawa. Mambo.
Sina shida salamu yako. Sikiza nikwambie Kiza, toka tulivyoongea siku ile kuhusu yale mambo yetu sikupata majibu yoyote.
Tabia. Mbona muda bado, ndo kwanza siku ya tatu?
Muda bado eh? Muda bado. Sikiza nikwambie, kama wewe unaona muda bado, mimi naona nachelewa. Nitachokifanya juu ya mgeni wako utafurahi. Kwa heri.
Tabia. Tabia.
Samahani,
Bila samani.
kuna kaka anamuulizia.
Ni nani?
Anaitwa Kiza.
Kiza huyu anayekaa karibu na mzee nani? Mzee Magawa?
Sijajua kama ni Kiza huyo, lakini ni mrefu hivi, ana nywele nywele hivi.
Mweusi?
Eh, ndio huyo.
Ah, asubiri kwanza niweke kuni afu nikusindikize.
Sawa, asante.
Nimefika. Ni hapo tu. Nyumba ile? Eh, ile ile nyumba. Asante dada. Haina shida. Haya.
Tunu, kwa nini unalia? Umekuwaje?
Kiza Tabia kanifukuza nyumbani kwake.
Tabia kakufukuza?
Tena ameniambia nenda kwa huyo huyo ambaye yeye ni fundi wa kusaidia watu.
Kwa nini Tabia amekuwa na roho mbaya kiasi hicho? Ameshindwa kuwa na stara hata kwa yeye mwanamke mwenzie. Mbona amekuwa na roho ya ajabu?
Kisa kikubwa kilichofanya nije hapa ni kutoa tu shukrani zangu kwako. Mimi nafikiria bora tu niende mjini nikatafute maisha yangu.
Hapana, mjini ni kugumu Tunu. Unaweza ukaenda mjini ukajikuta na wakati mgumu ni aheli hapa kijijini. Maana tunaweza tukaenda shambani tukachimba tukapata kamhogo hata ka kiazi tukapika tukala, lakini mjini hakuko hivi. Kuna watu wanaishi maisha magumu ni aheli hapa. Sijui umenielewa. Mimi naomba tu nikushauri kitu. Kama pana uwezekano naomba urudi kwenu. Nenda nyumbani.
Siwezi kurudi nyumbani.
Kwa nini huwezi?
Ni stori ndefu sana Kisa.
Niambie. Stori ndefu kivipi?
Mimi ni mtoto pekee katika familia yetu. Mamangu na babangu walikuwa wafanyabiashara wa nafaka. Siku moja katika safari yao kupeleka biashara yao sokoni, walipata ajali na pia walikufa hapo hapo. Kwa kuwa nilikuwa mdogo mno, kikao cha familia kilimteua babangu mdogo kuwa msimamizi wa mali pamoja na mimi mpaka pale nitapokuwa nimefikisha umri ambao naweza kujitegemea. Tangu hapo niliishi kwa shida na manyanyaso mno, na hata nilipomaliza darasa la 7 babangu mdogo alibadilika kabisa na hata kufikia hatua ya kutaka kuniua kwa ajili ya mali. Na hapo ndipo nilipoamua kuondoka nyumbani. Kwa hiyo Kiza, mpaka leo sihitaji tena kurudi nyumbani. Babangu mdogo ataniua.
Tunu, pole sana. Nahitaji kukusaidia. Na kwa muda huu siwezi kusema kwamba nitakupangia chumba.
kutokana na hali yangu ya uchumi. Ila kama hautojali, tunaweza tukaishi wote hapa nyumbani. Sawa? Basi karibu. Twende ndani. Kumbe kopo nalo wewe?
Ndio nalo. Za asubuhi.
Safi mama.
Makapu vipi?
Ah, safi.
Kwema?
Safi bwana.
Basi naomba nikaswaki mara moja.
Poa, hamna shida.
Sawa.
Hebu ngoja kwanza kisa nikwambie mshikaji wangu. Maana katika siku ulizonifurahisha leo umenifurahisha kwa kweli. Nimeamini kweli kichaa wangu sasa hivi wewe ni kamanda. Na sio kuruta tena sasa hivi.
Kivipi Makapu? Mbona sikuelewi?
Acha mambo yako wewe. Mimi mtu mzima naelewa. Namuona mtoto ile? Nikasema hapa jamaa wangu kashamaliza kila kitu.
Makapu, yaani unachokifikiria ni tofauti kabisa na sisi ambavyo tunavyoishi pale nyumbani. Sisi tunaishi kama dada na kaka, wala hatuna hata hizo fikra ambazo wewe unazo.
Hey! Hey! Kiza, umenichosha, nimemwaga manyanga. Basi.
Makapu, hebu tuachane na hizo mada. Twende shambani bwana tukafanye kazi, kwa sababu yule jamaa unamjua kichwa chake. Akifika pale kitukuta kwa tunafanya kazi, heli yetu.
Yaani ninachosikitika, nimeweka sifa nyingi kwako na kukupamba, kumbe nimemsifu boya, bonge la bwege.
Tunu, unajua nakupenda. Hivi ninachotaka kufanya ni sahihi kweli? Na hata nifikiriaje? Huyu dada ananiheshimu sana. Naweza nikafanya papara nikaharibu kila kitu.
Acha nibaki na siri katika moyo wangu. Muda ukifika atajua.
Kika moyo wangu kiasi hiki. Inafikia wakati nakosa hata usingizi kwa sababu yako. Kweli ni siri, tena ni siri ya moyo. Sijui nitawezaje kumwambia. Natamani ajue jinsi gani naumia kwa ajili yake. Nakupenda Kiza, nakupenda sana.
Baba huyu.
Shikamoo.
Mwanangu, karibu sana baba.
Kasibu bwana.
Karibu, sogea basi nini wewe, usogee basi mzigo.
Asante.
Karibu mzee wangu.
Asante. Kumebadilika bwana huko.
Kusibadilike si mji huu, kwani mlikuwa mnaona kila siku polini huku?
Da, kweli bwana.
Huku mjini huku.
Sikupacha hivi.
Kawaida.
Tausi, Tausi, Tausi. Tausi shoga yangu. Na bali shoga.
We usiniambie.
Shoga. Bashi amekuja shoga.
Bashi huyu?
Ndiyo Bashi huyu.
Sawa, lakini sidhani kama amekuja kwa ajili yangu Tishi.
Kwa nini shoga yangu? Sikiliza nikwambie Tausi. Kwa kukuhakikishia kwamba amekuja kwa ajili yako, amesema mkutane pale pale mlipokuwa mkikutanaga. Upo shoga?
Sawa, amekwambia tukutane lini?
Kesho jioni. Haya. Sina mengi shoga yangu, nimekuja kukupa kibuyu tu. Kwa heri shoga yangu, na haikupika.
Aya, poa.
Haya.
Tausi, Tausi mpenzi wangu, haipaswi ukasirika kiasi hicho. Na pia tambua ni muda hapa kijijini kwa sababu yako.
Bashi, eti nirudi kwa ajili yangu? Hivi kwa mwanamke unayempenda unaweza kumfanyia hivi kama ulivyomfanyia mimi? Umenitelekeza hapa kijijini kwa miaka miwili, huna barua wala salamu. Haya ndio mapenzi unayoniahidi?
Nijua nimekuumiza Tausi, ila nakuomba unisamehe. Sikudhamiria iwe hivyo, na nimekuja hapa kijijini kwa ajili yako.
Bashi, nimeumia sana, nimeumia sana. Yote sababu hii nakupenda. Na laiti kama ningejua kama uko hivyo, basi nisingetaka hata mapenzi na wewe.
Sawa, yote ya yote, na ndio maana nikatanguliza msamaha wangu. Tusahau ya nyuma Tuangalie ya mbele. Najua nimekuumiza, pia nimekukosea. Nakuomba unisamehe Tausi, nakupenda sana. Alafu kingine, nimekuja na zawadi mpenzi wangu. Nakuomba uipokee kwa moyo mmoja. Sasa baba, hapa kuna jambo la muhimu nataka nizungumze na wewe.
Sawa sawa.
Hakuna jambo ulikuwa ukinipigia kelele mara kwa mara na ukinipigia simu mara kwa mara ukiniambia nioe. Sasa nadhani huu ndio muda sahihi wa mimi kuoa.
Umekuja kuoa mwanangu.
Aswa hujakosea.
Sawa sawa. Umeshampata wewe mke ulipotoka?
Hapana, kule mjini sitaki kuoa baba. Na ndio maana nimefunga safari ya mimi kutoka kule mpaka hapa kijijini nilipozaliwa, ili mradi nitafute mchumba eneo hili.
Aha, sasa hilo ndo nilikuwa nakuja. Sasa hapo nishaona mwanangu sasa umekuwa. Sababu nilikuwa nakupigia kelele sio kwa nia mbaya mwanangu. Unasikia?
Ndio.
Jiti hata ukiliacha na matawi yanakwenda hovyo, najua unaharibikiwa. Mwisho utakuwa tawi inakuja kwenye mlango, unakuja kuvunja nyumba yako mwenyewe. Sasa nilikuwa nakwambia vile nilikuwa na maslahi ya maana kwa upande wako mwanangu. Hapo ulikuja nalo hilo. Haka. Haya.
Mimi niseme shukrani mzee wangu, umenielewa.
Haya.
Mimi nitapo dukani hapo kwa rafiki yangu Gama. Mida ya jioni nadhani nitakuwa nisharudi.
Hapa kurudi hakuna tatizo. Nyumbani kwako hapa. Sasa yote ukirudi sawa, haina tatizo.
Basi sawa mzee wangu, hamna shida.
Haya.
Asa.
Shukrani mzee wangu. Mwanangu kweli sasa hivi kaja na mawazo mapya. Kaacha migumegume Dar es Salaam mpaka kaamua kurudi kijijini atakamke kuoa. Kweli kisha komaa. Alhamdulillah. Nashukuru kwa hilo, Mungu amwezeshe ampate kitu kilichokuwa chema katika maisha yake. Asante sana.
Habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Bashi. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Gama. Ah, mwanangu Bashi.
Niambie ndugu yangu.
Ah, inakuwaje mwanangu? Kama kawaida.
Fresh bwana, inakuwaje?
Ah, kweli mjini hakuongopi. Na
Kawaida tu. Bwana, moja kwako siku mbili.
Sijakuona. Kwa ni kama nije kwenye mishe zako.
Da, kweli mimi saizi nipo kwenye issue za mikaa hivi. Da, kama hivyo nimekuja kucheki ili buja ili hapa kuna lingine liko pale nataka nikacheki. Ila kama kuna mazungumzo ya muhimu, njoo tukae pembeni kwanza.
Basi tusogee pembeni kidogo hapo. Sasa ndugu yangu bwana, niko na shida moja tu. Bwana, kuna msichana anakaa hapo karibu na mzee Magawa, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Bwana, yule msichana nimetoka kumpenda. Kautaka sana moyo wangu.
Hasa hapo mwanangu, mimi nataka nikusaidieje hapo?
Kwa sababu wewe mimi nakujua ni mzee pekeche pekeche yani, mambo ya kwa zamani yale. Eh bwana, nifanyie juu chini mtoto mimi nimpate. Hata ndio nifunge naye kabisa yani.
Ah, wewe tena ndugu yangu.
Gama, mimi pale naoa.
Sasa vipi kuhusu Tausi?
Tausi wa nini? Achana naye tena. Hakuna Tausi, hakuna tetele, achana naye. Mimi nachoangalia sasa hivi mbele yangu ni yule mtoto. Katika sana hisia zangu.
Ah. Mimi siwezi nikakupinga. Wewe ni mwanangu toka kitambo najua. Nitajitahidi nifanyie kazi.
Itakuwa vizuri sana Gama.
Ya, sasa wewe ngoja mimi niendelee na kazi yangu hapa, nimalizie ili buja lingine. Baadaye jioni kirudi nitakucheki ili tujue tunafanyaje.
Basi kama mida saa 12 hivi nitakushafika pale kwako.
Haina shida, wewe usijali.
Basi pamoja.
Haina shida, hilo limeisha.
Poa poa.
Poa poa.
Wale vijana wangu wako wapi?
Tupo baba.
Hapana, hapana. Hebu rudini hapo, naongea mara moja, rudini hapo. Siwezi kuchukua kundi zima, rudini hapo. Sasa wazee.
Ndio?
Nadhani tuliongea swala la nyinyi kwenda da. Sasa nimeshamaliza mizunguruko yangu yote hapa kijijini. Kinachofuata ni kwamba kesho asubuhi naenda da, na niliwaahidi tunaenda wote. Kwa hiyo mjiandae asubuhi na mapema, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 1 saa 2 nikute stendi kwa ajili ya safari ya da. Basi
Ndio.
nyie mtatoboa kweli da?
Ndio bosi, ndio
Yaani hapa ni mimi tu mnajichekesha chekesha, mara mmegonga umekaa hivi. Jamani, muangalie da imeharibika, mtauponza. Sasa jiandaeni, jiandaeni jamani.
Sasa Gama, nimekuita hapa bali tuzungumzie hapa kila kitu, kwa sababu pale mzee anakunywa chai. Vipi limishe?
Ah, yani na mimi ndo kilichonileta ni hiyo mishi. Kwa sababu unajua mwanangu, hii mishi ili tushinde lazima tutafute mtu anayefanana na yeye. Muone nimekuja na nani? Lem. Ni rafiki yangu. Ni mambo yote anaweza huyu.
Ataliweza lakini ile swala?
Kwa hiyo haina shida hiyo. Huyu atapiga fresh kabisa, utafurahi wewe hiyo.
Sasa Gama, uongee naye kabisa, sije nikaa nimeanza kazi ukawa na longolongo.
Ah, huyu hana shida huyu rafiki yangu kama nilivyokutambulisha. Huyu kwa masuala ya pesa hana shida kabisa. Huyu jamaa wangu sana huyu.
Mimi sina shida kabisa. Yaani mkimaliza tu mtanishtua.
Au utamzingua?
Hapana, sito mzingua. Yaani akimaliza tu anishtue.
Karibu chakula.
Asante. Yelo pika ugali mgumu.
Si ndo mzuri
Na ni kweli maana
kwa kazi zako?
ndo mzuri huo. Tunu,
Naam.
hivyo nakumbuka kuwa kesho ndiyo safari yangu.
Ndiyo nakumbuka.
Sasa kimaliza kula chakula Naomba uniandalie kila kitu.
Mbona tayari kila kitu nishaandaa. Nimefua, kila kitu chako kiko sawa kwenye begi.
Okay. Asante.
Haya.
Afu chakula chako kitamu. Takimisi sana.
Alafu Kiza, nikuulize kitu.
Uliza. Uliza, usijali.
Eti una mchumba?
Sina, ila yuko ninayempenda.
Ni nani?
Ni mapema mno kufahamu. Naenda mjini. Nikirudi utafahamu kila kitu.
Ah, sawa.
Kwani kuna tatizo?
Amna, tuendelee kula.
Tunu, mimi naomba uishie hapa kwa sababu bosi wetu yule bwana mimi namjua, ametuahidi huo muda, kichelewa pale itakuwa ni tatizo. Acha mimi niwahi.
Na wewe pia uende salama.
Nashukuru.
Aya, safari njema.
Aya, nawe pia ubaki salama.
Aya. Kiza, hizo nywele hata hujachana.
Kofia ninayo kwenye begi. Nitaivalia hapo mbele wakati namfuata Makapu.
Kuwa makini eh?
Na wewe uwe makini eh?
Aya, bye.
Aya.
Changamkeni basi jamani, changamkeni basi. Changamkeni tuondoke bwana.
Tunu, kama tabia ndio yuko hivyo, basi atakuwa na roho mbaya sana.
Yote yashapita. Ni maisha tu.
Haya, pole bana.
Asante. Alafu Tausi, na jambo linanitatiza.
Jambo gani hilo tena Tunu?
Kuna mkaka ananifuatilia sana. Eti anadai kuwa ana uhitaji wa kunioa.
Tunu, si bahati hiyo.
Tausi, ni bahati sawa, lakini mimi kuna mtu ambaye nampenda.
Ni nani huyo?
Anaitwa Kiza. Ni yule kaka alionisaidia ambaye naishi naye pale nyumbani kwake.
Tunu, Kwani yeye anajua kwamba unampenda?
Hapana Tausi, ila inaonekana dhahiri kuwa kuna mtu ambaye anampenda na sio mimi Tunu.
Tunu shoga yangu, ngoja ngoja umiza matumbo. Fanya kilichokuwa sahihi kwa upande wako, maana Kiza akishaoa hautakuwa na nafasi tena ya kuendelea kukaa pale.
Huyo ni jamaa ni wangu msiamini kabisa kama katiki.
Mimi nimwambia huu mchezo utakuwa mwepesi zaidi unavyofikiria wewe.
Yaani mpaka nafikia hatua amekubali kuonana na mimi. Gama sio kazi rahisi. Kwetu mwenyewe eti aje kutana naye bondeni, amekubali kabisa kalizia.
Tena kiulaini. Mchezo wote huo.
Nakubali sana. Hapo sasa hapo nimeona uwezo wenu. Hapo mko fresh yani.
Sasa hapo kazi ni kwako, ushindi wewe tu. Huyo.
Sasa ngoja ni kwanza. Mimi nataka mnimalize kabisa hapa, niondoke.
Tukumalize?
Tukumalize? Wote wawili.
Namaanisha mnipe hela yangu.
Kumbe pesa. Sasa ungesema kama ni pesa nikupatie. Kwa kazi ulofanya, ngoja nikupe kidogo hata hela ya soda. Uchukua hii hapa.
Hapo sawa.
Hapo fresh.
Hapo sawa.
Basi sawa.
Oh, sasa mwanangu Bashi na mimi nimalize kabisa hapo hapo hapo.
Akona Gama ndugu yangu nataka nikumalize.
Ah, sio kihivyo Bashi.
Gama wewe mwanangu bwana, tumalizana baadaye bwana.
Ah, Bashi bwana, umetoka mjini una miela wewe bwana.
Hadi ile Gama usiofu.
Haina noma lakini wewe mwanangu kitambo.
Naweza kusema kwamba nimekubali lile ombi lako, ila kama utakubaliana na sharti langu.
Sharti gani hilo Tunu?
Si ulisema unahitaji kunioa?
Haswa na ndo dhamira yangu.
Kama hivyo ulivyosema, basi na iwe hivyo.
Labda nikutoe hofu Tunu. Mimi mipango yangu yote sio kuchezea, ni kukuoa. Na ninachokiwaza katika akili yangu si kitu kingine, ni ndoa tu.
Kweli?
Kabisa.
Tunu, na hichi ndicho nilichokuwa nimekimiss kutoka kwako.
Kitu gani Kiza?
Chakula chako. Unajua na mkono wa chakula.
Ushaanza Kiza, tule. Kiza,
Mm-hmm.
kuna kitu nahitaji kukuambia.
Kitu gani?
Kikubwa, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa yote ulionifanyia kuanzia siku tunajuana mpaka leo. Hukuwahi kunitendea ubaya. Sina cha kukulipa Kiza, ila Mwenyezi Mungu pekee ndo ana uwezo wa kukulipa.
Tunu, kwani unahitaji kusema nini?
Maana yangu ni shukurani tu kutoka kwako Kiza. Kitu cha pili Kiza, wakati huko mjini nilikutana na mtu na alikuwa anahitaji kunioa,
Kwa hiyo umekubali?
lakini sikuweza kufanya maamuzi nikiwa peke yangu. Hivyo nilikuwa nakusubiri mpaka urudi.
Tunu, kwa hiyo umalizika. Unahitaji kuolewa.
Kiza, Kiza, ina maana mimi kumwambia Kiza kuwa nataka kuolewa ndo kitu kilichomkera mpaka kuamua kuondoka na kuacha chakula. Sitaki kuamini kama Kiza ameshanichoka. Sijui itakuwaje. Acha tuone tu itakavyokuwa.
Sasa unalia nini? Umeichezea shilingi, sasa imeingia chooni unaitafuta. Wewe unafikiri utaipata wapi? Wewe unafikiri haya yote ungeamaliza mapema, haya matatizo yasingekukuta. Sasa unalia.
Makapu, mimi nampenda. Ndio hivyo alivyoniambia. Tafanyeje?
Kwa upande wake yeye yuko sawa, kwa sababu amefanya maamuzi akijua yeye yuko huru. Mimi cha kukushauri, rudi tu ukaongee naye, labda atakuelewa.
Makapu, mimi siwezi kurudi. Mimi nabaki hapa hapa.
Kweli wewe rafiki yangu boya, yaani unakimbia nyumba sababu ya mwanamke? Karibu wewe swaibangu. Nafikiri ubwege ulioufanya si ndio malipo yake haya? Wewe kweli rafiki yangu ni boya.
Najua utashindwa kunielewa kutokana na kuondoka kwangu. Hata hivyo, kujua wapi nilipo sidhani kama ni muhimu sana. Ila kama ungejua kinachonisibu huenda ungenisaidia. Na sitaki kukubaliana na nilichokisikia kama umepata mtu na uko tayari kuolewa naye. Sikulaumu kwa sababu umeamua vile moyo wako unapenda. Ila nashindwa kufuta dhamira yangu. Nakupenda sana Tunu.
Hivi utaendelea kuwa katika hali hii mpaka lini? Badilika rafiki yangu. Alafu kumbuka yule ni mwanamke tu. Inabidi urudi katika hali ya kawaida. Tuendelee na kazi zetu za kila siku. Utawaza mpaka lini, Kiza?
Kiza, kwa nini jana ukurudi nyumbani? Na pia hata kutoa taarifa kuto kurudi?
Tunu, sababu ni wewe.
Kwa sababu yangu? Kiza, sitaki kuamini kuwa ushanichoka.
Sijakuchoka Tunu, ila maamuzi yako ndio yalionichosha. Inawezekana nimechelewa kukuweka wazi ili ujue kuwa nakupenda, lakini sio sababu ya wewe kuchukua maamuzi hayo ambayo mimi siwezi kuyavumilia kuyaona katika macho yangu. Nakupenda sana Tunu.
Kiza, asante kwa kunipenda. Ila tayari nishafanya maamuzi Kiza. Siwezi.
Tunu.
Tunu, mbona upo hivyo mpenzi wangu? Jana nimekaa sana hapa lakini hukutokea. Na leo umekuja upo katika hali kama hiyo. Shida ni nini?
Bashi, mimi nilikuwa nahitaji ile swala lifanyike kwa haraka zaidi. Tena ikiwezekana tuame kabisa hapa kijijini.
Shida sio mimi Tunu, shida ni wewe. Na mimi nilikuwa nasubiria sana muda mrefu nisikie hivyo. Kwa sababu mimi na baba yangu tulishaandaa posa, ila wewe ndiye ambaye uliniambia mimi nisubiri. Muda wote nilikuwa nasubiria majibu kutoka kwako. Ila kwa kuwa umeridhia mwenyewe, basi mimi nipo tayari kuondoka na wewe hata sasa hivi. Nadhani umefurahi kusikia hivyo.
Ndio.
Nashukuru sana Bashi. Kwa hivi ndivyo ulivyo. Kwa maneno yote yale ulikuwa unaniambia, ahadi zote zile, eti unanipenda, umerudi kwa ajili yangu, kumbe ni uongo tu. Na lengo lako sio tena mimi. Uko na Tunu sasa hivi. Na isitoshe Tunu mimi ni rafiki yangu. Sasa kwa taarifa yako, kitu ambacho usichokijua, mimi kwa sasa ni mjamzito Bashi. Nina damu yako, nina mtoto wako tumboni mwangu. Nashukuru Bashi. Asante sana.
Tausi, Tausi, Tausi.
Tausi, najua sio adui yangu, na hata mimi pia na imani sio adui yako, kwa sababu msababishi haya yote sio mimi wala wewe Tausi. Inawezekana nimekosea Kufanya chaguo ambalo sio sahihi kwangu Tausi. Lakini yote haya naomba nisamehe rafiki yangu. Sikujua kinachoendelea kuhusu wewe na Bashi. Laiti ningejua isingetokea yote Tausi. Ila kwa sasa nafikiria niende mbali na kijiji hiki. Labda itakuwa pumziko ya moyo wangu. Tausi, nisamehe rafiki yangu, sikudhamiria. Lakini pia Tausi, sikushauriwa kuachana na Bashi kwa sababu ushakuwa mama mtarajiwa wa mtoto wake. Utamwachaje mtoto bila baba? Kweli kweli Tausi.
Tunu, rafiki yangu Tunu, najua una makosa, lakini kwa hayo maamuzi yako ya kwenda mbali, mimi sioni kuwa ni sahihi kwako na wala si suluhisho la matatizo lako. Hali ya kuwa unataka kuondoka ikiwa unamwacha mtu unayempenda na si mwingine ni Kiza. Na mimi ninachokuomba, rudi kwa Kiza, na imani atakuwa anakupenda kama unavyompenda.
Kweli Tausi. Makapu, nimekuja kumfuata Kiza. Yuko wapi?
Kiza tena? Sio wewe uliosababisha maumivu mpaka ndugu yangu anakosa raha? Amekuwa mnyonge, sio mtu wa kufanya kazi. Yaani ni mtu wa kulia tu. Yote hii kwa sababu yako. Alafu leo unarudi unasema unampenda. Au lengo lako unataka kumuua? Labda afe ndio utajisikia furaha.
Makapu, nimekuja nikiwa tofauti sana Makapu. Makapu, nilivyotegemea sivyo. Yule mwanaume aliyodai kuwa atanioa haikuwa hivyo Makapu. Makapu, nitie basi Kiza nionane naye. Mimi nampenda Kiza.
Tunu, umeshachelewa. Kwa sababu baada ya tukio lile, Kiza ameamua kwenda mbali na kijiji hichi ili kuepuka aibu ambayo itakayojitokeza. Hivyo basi, Kiza ameshafanya maamuzi na sidhani kama unaweza kumuona tena.
Asante Makapu, mimi naenda.
Tunu,
Kiza, nakupenda Kiza.
nakupenda Tunu.